Mtazamaji, habari zimeibuka zikimuexpose Mheshimiwa Kipchumba Murkomen vile ambavyo alihusika kuchukua hongo ya kiwango fulani cha pesa ili aweze kukubali serikali ya nchi ya Kenya iweze kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani Group Holdings kutoka kule India. Na mtazamaji, aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Bahati kutoka kule Mlima Kenya, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, ndiye amekuja na hizi habari na kumuexpose Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pamoja na Kimani Ichungwah vile ambavyo walikula shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kukubali ili kile kiwanja kiweze kuuziwa Adani Group. Na mtazamaji, hebu tazama huu ujumbe kutoka kwa Kimani Ngunjiri halafu tutaendelea.
Kusema saa ingine huwa ni kama ninatabiri, sisemi ni mtabiri, lakini Mungu amenisaidia nikisema mambo fulani. Mkiangalia mambo mengi haya nilikuwa nikisema mambo fulani inakuja kutokea. Now I want to tell you the truth about airport. From the information, reliable information, Murkomen was given 2 billion as a commission na hiyo kampani hiyo wa India. Hii pesa ndio hiyo ulikuwa nasikia anasema amenunua mshipi ya 500,000, amenunua saa ya 900,000, kiatu sijui ya pesa ngapi. Sio pesa ingine, ni pesa hiyo ya airport. Na nataka kuambia hivi, hiyo ya pesa ya airport imefanya mambo mengi, kwa sababu hata kati ya Kimani Ichungwah ile pesa inamsumbua kuzunguka is part of that money. So I want to tell Murkomen na kina Kimani Ichungwah, hiyo pesa kama mlikula from reliable sources, can you see the damage you have done in Kenya? Can you see the damage internationally? BBC, CNN, breaking news, hakuna ingine, ni hiyo yetu ya Kenya. See are the people in the airport because of the corruption. These people in the airport, they were going, some of them walikuwa wanaenda hospitali. I'm sure utapata casualty ya watu ambao watakufa. Cancellation za hoteli. Nobody will agree to come now in Kenya for some times. Again, we are going now to rebuild again the confidence ile ilikuweko. Tourism imeenda chini. The effect, the money we are going to lose is more than 200 billion kwa hiyo strike peke yake, kwa sababu ya wizi ya kuhongwa na 2 billion. Kiperego ambaye alikuwa anashughulika na hiyo mambo alikuwa appointed was America as a deputy ambassador. Yeye ndio alifanya hiyo deal yote ya partnership na nchi zote za nje na nini. Amekwama hata kuenda because he was waiting for the cut. Saa hii the damage, watu wale watakufa wagonjwa, na ni kwa sababu ya hii mambo ya pesa na corruption. Wakati Murkomen alizungumza mara ya mbele akasema they are going to build the biggest airport. I knew and I was following, knowing there's a corruption itaingia. You remember the other government tulipigana sana bunge kwa sababu airport, KAA airport management ilikuwa na pesa, it makes about 4 billion per year. 4 billion per year profit, kwa sababu kazi yake ni kuchukua pesa. They have no big expenses wanafanya, na walikuwa wanataka kujoin pamoja na Kenya Airways kwa sababu Kenya Airways ilikuwa imehara, so they wanted wa join together na Kenya Airways ndio wale watu wana shares huko waweze kupata pesa Through KAA. Tulikuwa bunge tukapigana, ikakuwa ngumu. Hiyo KAA profit yake inafanya 4 billion. Sasa imesemekana ndio imehara, hata generator ya airport inakosa, wafanyikazi wanakuwa frustrated na mshahara na nini. Kenya Airways for the first time imetangaza profit. That is Kenya Airways. Let people understand there is Kenya Airways and there is KAA ambaye ndio management ya airport yote. Kazi yao ni kuchukua pesa peke yake ya mandege zote na nini, everything, rental ya kila kitu yote, hao ndio wakuwa wanachukua profit, kwa sababu kazi yao ni kuchukua. Hii airport just the other day, the other government wakati iliungua, the former President Uhuru Muigai Kenyatta walitengeneza na pesa nyingi sana. Now, do you want to tell me KAA imeshindwa kutengeneza leakage ya maji? Wameshindwa kubuy generator. Is that what you want to tell me? That's why we are giving kiwanja hii ya airport? Is that the reason? Shame on you. If that is the reason, then the people who are there as leaders, they should go like yesterday. Because you can see the damage. Mumekula. Lakini look now the problem we have. You have put big shame to our president. Because now, internationally the people wanaonekana ama ataweza kutajwa ni president. And your Excellency, nimekuwa nikikwambia, these children, hawa vijana hawa president, hawa watakuwaza kama wamekuangusha. Hawa vijana kujisifu kwao na wizi ile iko na kujigamba kwao, Your Excellency, nakwambia utakuja kunisikia yangu. Panapo wazee hapaharibiki kitu. You refuse to work with old people. And sasa unataka hawa young. Wale young Gen Z wakikuja tena unaanza kulia. Now there is a problem. If you don't change, Your Excellency, na upanga mambo yako kwa utaratibu mzuri wewe mwenyewe. Unajua mambo ya budget, public participation vile ileta shida. Uliwachiwa wewe mwenyewe kufanya public participation wakati mambo iliharibika. Now the way Kimani Ichung'wah is doing now, pesa ya kahawa amekwamisha bill kwa parliament, pesa ya majani chai amekwamisha, pesa ya milima ya compensation na nini addition kulipa wafanyikazi wa kahawa, ile pesa walipewa, Kimani amekwamisha. He is second president of Kenya, second president of Kenya.
Tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics, na kama vile ambavyo umeweza kusikia huo ujumbe kutoka kwa Kimani Ngunjiri, ni kwamba Kimani Ichung'wah pamoja na Kipchumba Murkomen ndio wamehusika kwenye hii deal ya kutaka kukiuza hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa private investor. Na ndio manake unaona kiongozi walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah amebaki kunyamaza, hakuna kitu ambacho anakizungumza. Na Kipchumba Murkomen ingawaje sasa hivi alipelekwa kwenye wizara ingine ya michezo, wakati alikuwa pale kwenye ile wizara ya usafiri ndio aliweza kupanga vile ambavyo hiki kiwanja kitauzwa kwa Adani Group. Na ndio manake ulikuwa unaona vile vitu expensive alikuwa anavaa, belt unasikia inatoka 1 million, saa ya 800,000. Kumbe mtazamaji wangu, pesa zilikuwa zimetoka kutoka kwa Adani Group, commission ya 2 billion ikapewa Kimani Ichung'wah pamoja na kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ili wasiongee na wasipinge hii deal ambayo inataka kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto kutaka kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani Group. Najua mtazamaji umekuwa ukijiuliza nani ambaye anataka kuuza hiki kiwanja, ni nani ambaye amekuwa akisukuma kiwanja kiuzwe, lakini sasa habari uko nayo. Kipchumba Murkomen pamoja na Kimani Ichung'wah ndio wamekuwa wakichochea hiki kiwanja kipeane, kwa sababu tayari walikula hongo, kuna pesa fulani walishapewa Ili wanyamazie, wasipinge chochote ambacho kitakuwa kinafanyika wakati Adani Group watakuwa wanauziwa kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.